Wanawake. Iwapo nguvu kazi hii itatumika kikamilifu, ina uwezo mkubwa wa kuchangia uchumi wa dunia. Na wataalamu wamepiga mahesabu yao na wamekisia wanawake kama watatumika vizuri sana duniani wanaweza kuchangia hadi takriban dola trilioni 28 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo ni nguvu kazi kubwa. Baada ya miaka zaidi ya 20 tangu kutolewa kwa azimio la Beijing la kumkomboa mwanamke, bado serikali nyingi duniani zimeshindwa kutekeleza sera za kumuinua mwanamke kiuchumi. Kumekuwa na vikwazo vingi kwenye maeneo ya afya, elimu, mila kandamizi, upatikanaji wa mitaji, teknolojia inayoweza kuwarahisishia kazi zao, masoko, huduma za ugani, hifadhi ya jamii na unyanyasaji wa aina mbalimbali. Muda umefika sasa kufanyia kazi kikamilifu sera na sheria zinazotungwa na mipango tunayoweka kwa ajili ya kuinua hali ya uchumi, ya kuleta ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, serikali imeridhia na inatekeleza mikataba na maazimio ya kikanda na kimataifa, ikiwemo mkataba wa kutokomeza aina zote za ubaguzi kwa wanawake wa mwaka 1978, azimio la Beijing ambalo lilifikiwa mwaka 1995, mkataba wa kimataifa haki za mtoto wa 1989, malengo ya maendeleo endelevu ya 2030, ajenda ya maendeleo ya Afrika tuitakayo 2063 na mkataba wa haki na ustawi wa mtoto wa 1989. Mikataba yote hiyo na mikataba mingine imeridhiwa na kutekelezwa na serikali yetu ili kuleta ustawi kwa wanawake na watoto na kuweza kunyanyua hadhi ya uchumi wa taifa letu. Lakini pamoja na mikataba yote hiyo na utekelezaji ambao tumekuwa tukiufanya, serikali pia imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kutekeleza mipango hiyo na programu mbalimbali ili tuweze kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Lakini bado hatujafika pale ambapo tulitakiwa kufika. Nimefarijika kuona kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar zinafanya kazi nzuri ya uratibu na jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kuwa yale yote tuliyoahidi yanatekelezwa vyema. Naelewa kuwa wizara hizi mbili zimekuwa zinafanya kazi kwa karibu, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya tukio hili. Sasa ndugu zangu, unaweza ukaona kwamba pamoja na jitihada zote tulizozifanya na mipango na sera zote tulizoweka, lakini bado hatujafika tulipotakiwa kufika. Sasa ili tuweze kufika tunapotakiwa kufika, ni lazima kuwe na usimamizi, uratibu, kutathmini na ufuatiliaji wa sera na utekelezaji wetu wa mipango. Wizara hizi mbili mkizitizama ni afya na. Maamuzi yangu ni kuitenga wizara itakayoshughulikia jinsia, maendeleo ya wanawake na mambo mengine kutoka kwenye kuchanganywa na Wizara ya Afya, kwa sababu tukiweka Wizara ya Afya na mambo mengine, na hali tulio nayo sasa duniani, sekta ya afya peke yake inachukua sura kubwa ya wizara hii kuliko zile vipengee vingine vilivyobaki.
Lakini kama tutatenga vipengee vingine vilivyobaki na afya tukaisimamisha peke yake, usimamizi wa sera, sheria na mambo mengine unaweza ukenda vizuri na ukapata msukumo unaohitajika. Kwa hiyo hayo ndiyo maamuzi yangu, na nitajaribu kumshawishi Rais wa Zanzibar naye afanye vivyo hivyo ili tuende vizuri.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.